Aidha iwe juu ya kwenye mti ama kwenye kichanja kama hiki ambacho umevitengeneza maalum kufuatilia mashamba yako kwamba unataka shamba lako la nyuki likaeje. Hili tunaita ni shamba, sawa. Kivutio kingine au chambo kingine, unachukua kigae au kibati kidogo ambacho utakuwa umekiandaa. Unachukua kaa la moto unaweka juu ya kibati, unatumbukiza ndani humu ya mzinga. Unachukua asali ya kawaida tu, unanunua kidogo tu ya kawaida, unakuja kuchota kijiko kimoja cha asali, unaichoma kwenye lile kaa la moto. Ukishamaliza unafunga nani, unafunika chaga zako, tayari harufu itakuwa imetoka. Unafunga mzinga wako tayari kwenda kuweka kwenye kichanja. Nyuki hata kama alikuwa Odimaswa kule kilomita 15 atasikia ile harufu na atakuja moja kwa moja kuona ile hii asali wapi inanukia. Akija hapa ataangalia, ataingia ndani, akitoka ataenda moja kwa moja, hata kama kuna mzinga, kuna sehemu wamekaa kwenye mti wamejitundika, ataenda kutoa taarifa kwamba kuna makazi mazuri ya kuishi, na mara moja malkia watakuja wataingia. Swali lako la uliuliza kwamba unavuneje, sisi tunaelimisha wananchi, sawa. Kuna protect gear za kuvunia, unatakiwa uwe na overall, unatakiwa uwe na kofia ya nyuki, unatakiwa uwe na gloves, unatakiwa uwe na gumboot. Lakini kwa sababu sisi tunatoa elimu kwa wananchi wa kawaida kabisa kuhusiana na utunzaji wa ulimaji wa shamba la nyuki au uvunaji wa ufugaji na uvunaji wa nyuki, tunaelimisha kwa kutumia malighafi za rahisi kabisa ambazo zipo zinapatikana kwa kila mtu. Kwa hiyo kwa sababu hizo vifaa vya kuvunia sasa hivi ni karibu 150,000 hadi 200,000. Utapewa overall, utapewa kofia, utapewa gumboot na pump ambayo utatumia ya kupulizia moshi, ambayo utatumia, utaweka malanda ya pump nani, malanda ya mbao mle ndani na kupulizia katika hii milango, katika huu mlango ili kulewesha nyuki. Sawa? Wakishalewa, wakati huo umeziba mlango mmoja huku. Kwa hiyo unapuliza moshi hapa kwa ajili ya kulewesha nyuki, na nyuki wakishaona tu ile ghasia, mara moja wanaenda kumlinda malkia wao. Wanaenda kumzunguka malkia wao. Wakati huo sasa wewe ndio unakuja kuangalia hapa. Unachukua aidha kama unapanga ama kisu, unakuja kuingiza hapa pembeni ya hizi chaga na kutoa chaga moja. Sawa? Ukishatoa chaga moja, unaangalia, unatoa, unaangalia lile sega lina asali au lina matoto. Sawa? Ukishafanya hivyo, kama lina asali basi unachotakiwa unachukua fagio, sawa? Unafagia nyuki. Sawa, sio asali, unafagia nyuki kuwarudisha ndani ya mzinga kwa sababu ni dhambi sana kuwaua nyuki. Unarudisha, unaangalia, basi unaanza kutoa asali zako, kupakua. Hapo sio mchana kama saizi, kwa sababu tunafundisha kienyeji, sawa? Tunafundisha natural kabisa. Unafanya hilo zoezi kuanzia saa moja, saa 1:30, saa 2 kukiwa na giza, ili nyuki wasiweze kuruka kwenda kutapakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo huo ni uvunaji wa natural. Ukiwa na vifaa kama ni polini, unaweza ukafanya hilo zoezi hata kama ni mchana, kwa sababu tayari una vifaa, uko peke yako, hamna nyuki wataheu, protect mwili wako, unavuna bila shida. Lakini hata kama ukiwa na vifaa, lakini lazima utumie moshi kwa ajili ya kuwafanya wale nyuki wawe wapole kidogo, wa concentrate kwenye kumlinda malkia.
Kwa hiyo kumbe kinachotokea kwamba unavyowaletea fujo labda ya moshi, kumbe wanachofanya wenyewe inakuwa ni kumlinda malkia.
Kikubwa ni hicho, wanaenda kumlinda malkia. Utakuta tu unaweza ukapuliza hapa, lakini ukasikia wote wanaungurumia huku. Sasa huku ndio pointi aliyokuwa malkia. Au ukapuliza moshi hapa, ukaingiza moshi, ukakuta wako huku wamejibana hapa, hapo ujue yuko malkia. Kwa hiyo wewe usijali hicho, swala kubwa usiue nyuki. Kwa sababu hao ni marafiki wa binadamu, kama nilivyosema, kuanzia kwenye mazingira wanatupatia asali ambayo ni chakula na dawa. Wanatupatia, kuna kitu tunaita kuchavulisha, uchavushaji wa mimea.
Uchavushaji. Pollination.
Pollination, sawa, yes, pollination. Kwa hiyo bado wana faida nyingi katika jamii.
Nyuki hao. Kwa hiyo ni marafiki, tunasema ni wakali kwa sababu waking'ata panauma, maadui, lakini ni marafiki wa binadamu. Kwa hiyo kama kuna swali jingine,
Naomba nivumilie kidogo hapo.
kama kuna swali,
Nivumilie kidogo.
Hapo sawa. Kwa sasa
ndio.
Nipigie baada ya dakika kama 5 hivi baadaye.
Ndio.
kwa nyuki wenyewe wanaweza kasensi yani mwisho umbali gani kwamba hapo kuna center wanaweza kupata.
Kuna center unaweza kupata nani? Nyuki unajua wanatembea, wanaweza kutembea kilomita nyingi hadi 5 kwenda kutafuta chakula. Sawa? Unaweza kukuta nyuki wako hapa lakini maua labda yako Old Maswa kule juu. Nyuki wanaenda tu wanatembea hadi kilomita 5. Kwa hiyo zile kilomita 5 wanazozunguka kwenda kutafuta maji saa nyingi, maji na maua, ndio umbali wake huo tuseme. Kwa mfano huo umbali huo wanaweza kutembea hadi kilomita 5. Sawa? Kama hapa pamekauka kabisa, hakuna maua. Na uvunaji tumesema tunavuna mara mbili kwa mwaka. Sawa? Tunavuna mara mbili kwa mwaka kwa sababu zipi? Kuna kipindi, hasa kipindi kama hiki, sawa? Nafikiri maeneo makubwa haya nyanda za juu, nyanda za ukanda huu wa Ziwa Victoria yanakuwa tunatarajia kupata mvua za, tunapata mvua za masika na vuli, si ndio? Sasa kuna kipindi ambacho ni cha kiangazi, sawa? Hakuna maua. Nyuki huwa wanatengeneza yani kipindi ambacho hakina maua, hakina maua, sawa? Halafu mvua zikanyesha, kwa mfano mwezi wa 9 mpaka wa 11 tunatarajia kupata mvua za vuli. Hapo tunakosa maua, si ndio? Kwa sababu miti jua linakuwa ni kali, si ndio? Lakini mwezi wa 11, 12 miti mingi na mazao mengi ambayo yalipandwa mwezi wa 9 na wa 10 yanakuwa yanachanua. Yakishachanua nyuki pale ndo wanaanza utengenezaji wa asali. Kwa sababu asali nimesema ni mchanganyiko wa maua ya aina miti mbalimbali na mazao mbalimbali. Na amini usiamini, miti yote ambayo inatoa maua na nyuki ukamkuta pale, hata ukichukua ile majani ukala huwezi kuzulika. Nyuki hatui katika mti wa sumu. Na kwa hiyo kipindi cha uchanuaji wa mimea, nyuki anakuwa anatengeneza asali. Kipindi ambacho maua yameisha, sawa, nyuki huwa ana kipindi cha production, reproduction ambacho wanazaana sasa. Sasa kipindi hicho ni kipindi gani sasa tunachosema kwamba nyuki wanatengeneza asali na kipindi gani ambacho nyuki wanazaana? Kwa hiyo ukichukulia kwa mfano masika yetu inaanza mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 11, hapo kipindi hicho nyuki anazaana. Mwezi wa 12 ambapo maua yameshachanganya, nyuki anaanza kutengeneza asali. 11 mwishoni wa 12 anatengeneza asali. Kwa hiyo kipindi kizuri cha kuvuna sasa ni Januari, Februari. Pale tunakutana na asali nyingi. Mvua zikianza tu mwezi wa tatu, wa pili mwishoni wa tatu, nyuki anakula chakula chake kile, anazaa, anaweka watoto. Wa tatu, wa nne, wa tano maua yanakuwepo, nyuki wanakuwa washakomaa watoto, anaanza kutengeneza asali. Wa tano, wa sita. Kwa hiyo wa saba, wa nane ni muda tena wa kuvuna asali. Lakini unaweza ukaangalia kama una haraka sana, unaweza ukaangalia hata katikati, hata tunashauri hata baada ya miezi mitatu tangu nyuki kuingia, unaweza ukaenda ukakagua kama kuna asali ama kuna watoto. Unakuja kama kawaida, process ni ile ile. Unaziba upande mmoja, unapuliza moshi hapa kwa kutumia kitambaa ama ile pampu kama unayo, lakini unaweza sisi tuna nani, wananchi wa kawaida unatumia linguo lililoisha au kitambaa ukakipiga moto, ukapuliza, ukaputa moshi kuingia ndani. Ukiingia ndani, nyuki wale wataanza kupeana majukumu yao, wanaomlinda malkia, wanaojaribu kuwatisha, kutisha nani anaingia humu. Kwa hiyo utaangalia, utatoa sega moja kama nilivyosema, utaangalia kama linaona ona watoto utarudisha. Lakini kwa kufuata tu utaratibu, nyuki wanazaa watoto lini, wanatengeneza asali lini, unaweza kuvuna kwa mwaka mara mbili bila kuwasumbua na moshi kuja kuangalia. Unaweza kukuta watoto wapo, alafu ukarudisha, ukafungua mlango wa huku ukaacha na moshi. Kwa hiyo unaweza ukatumia huo mzunguko huu ambao nilikuelezea.
Na mizinga kama hivyo nimesema unaweza kutengeneza hii ya kawaida kabisa ya maboksi ukaweka ukatengeneza stendi zako. Kule polini unaweza kutengeneza kichanja kama hiki lakini usikiezeke. Sawa, ukaweka mizinga yako tu minane huku minne kule minne, basi hilo ni shamba lako kubwa kabisa ambalo kwa naamini kabisa baada ya mwaka au miaka miwili hutakuwa kama ulivyo. Sababu huu mzinga huu unaoona hapa unakaribia kutoa lita 15 hadi 20. Huu hapa unatoa 20 hadi 30 kwa mvuno mmoja. Sasa kwa bei ya sasa hivi ya asali wewe mwenyewe unajua. Nafikiri ni tunasema ni fursa nzuri ambayo haikukosti sana, haina mtaji, haina hasara,
Yaani unakula kwa
kwa ndogo, wala hauhitaji usimamizi wa kila siku.
Wala hahitaji usimamizi ule wa
Unaona? Kwa hiyo kama kuna swali jingine ninakuwa nao.
Na naomba kuuliza pamoja kwamba huenda labda nimeshajibiwa sikusikia tena vizuri kwamba kwa mfano unapovuna labda itokee kute labda wana asali katika kila sega hapo, kwa hiyo masega yote unayatoa kabisa.
Ndio. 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 Unatoa yote.
Kwa hiyo labda huwezi ukawa disturb wakaona kwamba hapa kuna shida hapa, yani tunanyang'anywa vitu, kaamua kuhama labda.
kaamua kuhama.
Kwa sababu yani hawezi kuhama kwa sababu hujawachoma. Unajua nyuki ukiwaua nao wanakuwa na nani, lakini kama hukuwaua, sawa, kama hukuwaua kabisa, kama nilivyokuambia, unachotakiwa kuingia hapa ni moshi tu, sawa, wote watalewa, sawa. Wakilewa wengine watakuwa wengi askari wa askari nyuki, wale askari sio askari binadamu, nyuki askari wataenda kumzunguka malkia, na wewe ndio pale utakapokuanza kutoa. Kwa hiyo unaweza ukatoa tu zote, lakini naamini vitabaki vipande vipande pale, au unaweza ukabakiza sega moja tu. Kama unaonea huruma sana, utabakiza sega moja, lakini hata ukiondoa zote nyuki hawataweza kuondoka kwa sababu hujawazuru. Watajua tu tumevamiwa, mtu kachukua, lakini nyumba hii ni salama. Unaweza ukabakiza sega moja ama mawili basi, lakini hawawezi kuhama.
Labda cha mwisho, kwa mfano labda